Majina kamili?
Kwa majina kamili naitwa Rende Kire Mwanja Andeke iye Mutwe Randeke iye kijana mdogo mwenye sifa mingi hapa mbinguni na hata duniani. Na kwa mashirika mbalimbali kama vile Komesa, KEMSA, Commercial Workers na hata UNICEF.
Mwenzako?
Mimi naitwa AKA Nikiji Boila Matonya, mpiga rada.
Kwa hivyo sasa nyinyi ndo wakazi wa Ndogo Kundu. Kuna tatizo fulani, kuna ugonjwa fulani umelipuka unaitwa Ebola. Maoni yenu kuhusu ugonjwa huu umelipuka ni yapi?
Ugonjwa umelipuka?
Ehe.
Kwani ni bomu?
Ama ni balloon?
Ni ugonjwa mbaya unaitwa Ebola umelipuka. Kwa hivyo nyinyi nawauliza maoni yenu ni yapi kuhusu ugonjwa, sababu tumesikia serikali inataka kuleta hao wagonjwa wa ugonjwa wa Ebola huku Kenya wawekwe quarantine. Mnaona aje? Maoni yenu ni yapi kuhusu huu ugonjwa?
Sasa hiyo mambo ya quarantine huku Kenya, sisi tuko na mahali mingi sana.
Ehe.
Kuna Mau Forest.
Bas.
Mau Forest.
Huko wanaweza wekwa huko sasa.
Kwanza kitu kingine, ona miti ni dawa. Wakikuja kama huko Mau, tunataka wawekwe huko, tukiona monkey haziathiriki, tutajua huyo ugonjwa si mbaya ama namna gani?
Na kitu ingine, hata kama haziharibiki nyani huko, tutajua labda wameuza mashamba yao, wanataka kukuja kuishi huku.
Bas. Kwa nini wagonjwa waletwe mahali sisi tuko?
Mama
Ni kama kuna nafasi huku Kenya mahali hao watu wanaweza wakawekwa quarantine. Kwa hivyo ndio nawauliza maoni yenu kuhusu hawa wagonjwa kuwekwa quarantine huku Kenya. Mnaona aje?
Kitu ya kwanza. Unajua wagonjwa kama hao ni watu wagonjwa hatari sana. Hiyo ugonjwa nasikia inaua watu, si ndio? Si ni ile ugonjwa matajiri ama
hiyo ile ya sukari? Lakini unajua ya sukari yenye inapata matajiri ni vile wanakula kilo, sisi tukikula kakuota.
Ndio sasa. Sasa watu kama hao tunataka wanafaa kwanza waitwe veteran. Unaona? Wanadungwa masindano, si ndio?
Wale Wanataka wale watu wanaitwa daktari wale wa mifugo, veterinary.
ama namna gani? Bas, veterinary wa treat njoo hao watu ni kama wanyama. Mbona wanaletwa mahali watu wako?
Kuliletwa
Si ndio?
Okay, nimeelewa point yenu. Kwa maoni yenu ama mngependa serikali isaidie vipi kuhusu hilo swala?
Hiyo mambo ya serikali hiyo sasa tunataka iwatumie fair. Unajua hii Kenya tuko na watu wengi sana hawana kazi. Madereva wapate kazi. Si ndio?
Na wale hawana fare wanajiweza waajiri madereva.
Si ndio?
Wawalete.
Ndio.
Na kama unavuka maji, unatafuta ile watu wanapiga mwiko.
Wanapiga mboti, si ndio?
Waogelee.
Kataro mwiko.
Eni.
Si ndio sasa? Yaani tunasema sisi kama wananchi wa Ndogo Kundu, hiyo mambo ya serikali kuleta wagonjwa tumekataa. Si ndio?
Na ikileta wakae kwa msitu.
Na ikikuja tumewatengea kwa msitu wakae kwa Mau, watakuwa wanakaa na monkey wenzao tukiona waathiriwi. Bas.
Unajua wameuza shamba zao, wanakuja kukaa huku Kenya.
Wazungu hawezi uza mashamba wakuja kutucolonize. That is colonization.
Na sisi si Mau Mau.
Over.
Hiyo story.
Thank you.
Nikiripotia nikiwa eneo la Ndogo Kundu, nite Kung'u.
Hey!